Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala yawm al-jum'a khayra ayyam. Ahmaduhu subhanahu wa ashkuruhu idh hada li hadhihi al-umma wa adalla anhu al-yahuda wan-nasara falam yuwaffiqu lahu hadha al-yawm ala ad-dawam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah الملك القدوس السلام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير مرسل وأكمل إمام، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. معاشر المسلمين، katika mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika viumbe vyake ambavyo ameviumba, kuna vitu ambavyo amevitukuza zaidi kuliko vitu vingine. Kuna siku ambazo kwamba amezitukuza, kuna sehemu ambazo kwamba zimetukuzwa zaidi, na katika siku ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitukuza na zina fadhila na khasais ambazo kwamba zilikuwa kubwa ni Yaumul Jumaa. Yaumul Jumaa ikawa ndio msimu au ni siku ambayo hata kwetu kuna high season, ni katika a'dhamul ayami inda Allah, ni siku ambayo kwamba ni tukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Yaumul Jumaa kuna kadri, kuna cheo ndani yake, kuna utukufu ndani yake, kuna mambo ambayo kwamba ni special ndani yake, na kuna thawabu ndani yake nyingi, na kuna malipo ambayo kwamba ilikuwa makubwa sana. Bali siku ya Juma ni mahali, ni siku ambayo ya kumfanyia biashara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kikwetu kuna soko la Jumamosi, soko la Jumapili, kuna season ya ofa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala pia ana biashara zake. Ni sisi kumfanyia biashara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye atupe interest ambayo kwake yeye ni halali, kwetu sisi ni haramu. Siku ya Juma ni siku ambayo kwamba ina sharaf na utukufu na fadhila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameichagua katika wiki nzima, na mpaka tukaita kwamba ni Eidul Usbu', yani ni idi ya kila wiki. Watu wana weekend zao Saturday sijui, watu wana wiki zao sijui Sunday, lakini sisi tuna siku ambayo kwamba ni Yaumul Jumaa, ambayo ilikuwa ni siku tukufu kabla hata Uislamu. Mbali kabla ya Uislamu ilikuwa kita Yaumul Uruba, yani wale Waarabu wa zamani walikuwa siku ya Jumaa pia wakikaa pamoja, wakishauriana, wakikusanyika pamoja. Uislamu ulipokuja ukautukuza siku kama hii. Bali Mtume Muhammad sallam alituambia katika hadithi sahihi kwamba siku hii Mwenyezi Mungu aliwapoteza Mayahudi, yani watu wa nyuma walipewa siku ya Juma ikaweza kuwashinda. Lakini Mtume Muhammad sallam akasema Mwenyezi Mungu akatuongoza kutupendelea sisi, akatutanguliza sisi siku ya Juma, ikawa kesho ndio siku yao ya Wasabato na kesho kutwa ni wale wenye makanisa. Kwa hivyo sisi tukawatangulia kuliko dini ambazo kwamba zilopita na mila ambazo kwamba zilopita. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaitukuza, akaifanya siku ya Juma ni siku ambayo kwamba ilikuwa tukufu. Bali nitawathibitishia katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pengine wengine wataona ni ajabu kwamba siku ya Jumaa ni tukufu zaidi, ni bora zaidi Mwenyezi Mungu hata kuliko siku ya Idi mbili, Idul Adha na Idul Fitri, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallam. Na kila ambapo kwamba siku iliyokuwa tukufu zaidi kwetu sisi imewekwa ni kufanya ibada.
Sisi ni tofauti na wale ambao wanaosherekea. Kwetu katika sherehe moja ya kusherekea ni sisi kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikawekwa siku ya Ijumaa ni biashara ya kumfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzidisha zaidi kufanya ibada, na zaidi iliyokuwa bora zaidi kuanzia usiku wa Ijumaa ni kufanya wingi katika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao yeye mwenyewe alikithirisha akasema, akthiru, mfanye wingi kuniswalia mimi siku ya Juma. Kwa nini? Akthiru alayya salatakum fi yawmil jumaa. Kwa nini? Kwa sababu asema fa inna salatakum ma'rudhatun alayya, hizo swala zenu mkiniswalia nazipokea mimi. Ukisema asalamu alayka ayuha nabiyu, Allah anampatia power Mtume sallam, anakujibu na anajua hii salamu imetoka kwa nani. Mmoja akamwambia Rasulullah, hivi hizi swala zetu za kufikia wewe utakapokuwa wewe uko kaburini, pengine kiubinadamu utakuwa mifupa yako imeoza au mwili umeoza. Mtume akamwambia la, inna Allah harrama al-ardha an takula ajsad al-anbiya, Mwenyezi Mungu ameharamisha ardhi kula nyama za mitume, bimaana kufa kwao ni kama kuwa hai kwao. Leo Mtume Muhammad sallam atajika, hata wengine wasema ni hayyun fi qulubina. Yani Mtume sallam lolote ambalo kwamba unaloneshwa, Mtume Muhammad sallam anapewa kanda. Angalia power iliyoje. Kwa hivyo Mtume sallam akahusia sana kumkithirisha, bali kila wakati kumswalia Mtume, ambao kuna fadhila zake ambazo kwamba zilikuwa kubwa zaidi katika kumswalia Mtume Muhammad sallam. Bali kuna watu walipa madeni wakaondokewa na mastresi yao, wakaondokeshwa na dhiki zao na mambo yao mengi ya kiduniani na akhira yalifaulu tu kwa kumswalia Mtume Muhammad sallam. Ndio utaona mashehe zetu kuanzia usiku wa jana, wengine tayari wako katika ibada, kingia Lailatul Jumaa, basi wengine hutukwalifu, lakini si yeyote anayejua. Kitu ambacho kwamba unachokithamini ni kile ambacho kwamba unachokijua. Mara nyingi mambo ambayo kwamba sisi hatuyajui ndio ambayo kwamba hatuyathamini. Ndio utaona katika dola za Kiislamu wao wanaika yomul khamis wa yomul jumaa ndio siku ya likizo, lakini katika dola zetu, dola za kufri, kwamba siku ya Jumamosi ndio siku zetu na siku ya Jumapili kulingana na nidhamu ya nchi yetu. Lakini kutoka nyuma mara nyingi ilikuwa katika dola za Kiislamu hakika tena haswa zinazofanyia sheria, zafuata sheria, wameweka siku kama hizi siku za mapumziko, ili sisi nini tuwakhalifu Mayahudi. Mtume sana anatuambia mukhalifu Mayahudi. Mayahudi wakifanya hivi, nyinyi fanyeni vile. Wao siku yao kubwa ni siku ya Jumamosi, yetu sisi siku ya Ijumaa. Sasa swali ni hili, hii siku ya Ijumaa Waislamu waitambua? Wangapi tu, hata haifai kusema, hata ni aibu. Kuna watu funga duka Jumapili, wengine wakaenda kanisani wakatoa sadaka zao, au sio? Wako wangapi katika Waislamu wafunga duka, vya biashara zao zifunga siku ya Ijumaa? Wacha kufunga, biashara ni halali, wa halalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Lakini basi je, wakati wa Juma imefika saa 5, saa 5:30, kwa nini sisi kama Waislamu kweli tuna imani hii siku yetu ambayo siku tukufu, kwa nini hatuithamini mbele ya Mwenyezi Mungu? Tena nawaambia masala ya bid'a, alulama wanasema hivi, bid'a ya kwanza iliyotoka siku za nyuma kuja sasa ni bid'a ya watu kuacha kuja mapema Juma. Kulikuwa wakati wa nyuma hakuna, si rahisi kupata mtu khatibu yuingia achapanda ndio watu wanaingia. La, hii bid'a hii imeanza sasa. Kwa nini kuitwa bid'a? Ilikuwa wakati wa Mtume hakuna tabia kama hii, kwa sababu dini kwetu haijawa kipaumbele. Kazi zako baada ya kazi ndio swala, kama vile baada ya mazungumzo, baada ya habari. Wenye watu kwamba baada fulani kuna tembo, siku kuna nini, yani baada ya mambo yako muhimu ndio utaangalia swala, ndio utaangalia mambo muhimu, lakini haikuwa first priority kwetu sisi mambo yetu ya dini ya Kiislamu. Na hii nafikiri ndio sababu ya kuwa sisi tuko nyuma, kwa sababu madharau yetu yamekuja mpaka mambo ya dini. Leo Waislamu haithamini siku ya Juma, na pengine mtanisamehe, lakini kwa insafu, haswa hizi sehemu zetu huko, kwa sababu mimi nimekwenda kutoa khutba sehemu zingine kualikwa, Nashangaa mimi, nashangaa. Nenda kaingia misikiti mingine, sitaki kusema misikiti migani, mwadhini hujaadhiniwa, safu ya kwanza huipati. Leo nendeni msikiti yetu, watoto wetu wako wapi? Nenda kaangalia tarawih Ramadhani, ingia swala za dhuhuri, misikiti yote ya huku kwetu ingia. Wako wapi wale vijana? Wako wapi generation? Wazazi wao wako wapi? Au mzazi atakuja yuko nyuma, very good, mapema khatibu hajaingia, mtoto wake yuko wapi? Yuacheza kule, khatibu azungumza huku, watu wacheza, hata habari. Huyu aweza kufanya kotini, aweza kufanya kotini. Mwanamke jaji anavaa miniskirt, anapiga na heshima zake na rukuu, anaingia hata kuchat hawezi kuchat. Leo khatibu atoa khutba, maneno ya qala Rasulullah, maneno ya qala Allah Taala, vi habari huna. Madharau ni yapi tena? Waman aradha an dhikri fa inna lahu maishatan dhanka. Haya maisha dhiki tunataka sisi. Mungu habadilishi watu. Leo khatibu aingia msikitini, watu wazungumza, yani yule anayezungumza upuzi atakwambia nini? Waman aradha, Mungu asema maisha mapya maisha dhiki. Kwa hivyo lazima tubadilikeni. Na sasa uzuri, alhamdulillah, hakuna sababu wakati wa shule watoto wanatolewa saa 6, si ndio? Ukija hapa pengine, lakini hakuna shule, hakuna, wengine hawana shule, hata madrasa hawana. Miezi miwili wakawa na kazi yote ufanye. Mtoto ingia kitoka, mtoto ingia kitoka, we mzazi hujui mtoto yuenda wapi, wakati unapotea ovyo. Shekhe, nahnu masulun, tutakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii siku ni tukufu bwana, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akasema lilyahudi yaumu sabti, na sisi Waislamu walinasara yaumul ahad, walana muslimin yaumul jumaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukuza mpaka kwenye Qur'ani ikawekwa suratul Jumaa. Hakuna siku ambayo iliwekwa katika Qur'ani, lakini kuna suratul Jumaa ambayo kwamba iliwekwa special na mambo kama haya. Katika kueleza fadhila ya Juma, siku kubwa kama hii, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema khairu yawmin talat fihi shamsu yawm jumaa, siku ambayo hakuna siku ambayo jua limetokeza siku tukufu kuliko siku ya Juma. Maana hakuna asubuhi njema kuliko siku ya asubuhi. Fihi khulika Adam, ameumbwa Adam siku ya Juma, baba yetu. Wa fihi udkhila aljanna, siku ya Juma Adam ndo aliingizwa peponi. Wa fihi ukhrija minha, siku ya Juma ni siku Adam alitolewa peponi. Wala taqumu saatu illa fi yawmi aljumaa, na kiyama hakitosimama isipokuwa siku ya Juma. Kwa hivyo siku ya Juma imekusanya mambo mengi sana. Na hadithi nyingine inasema inna yawma aljumuati sayyidul ayyam, siku ya Juma ndio siku ambayo kwamba ya Bwana ndio master of the days. A'dhamuha inda Allah, ni tukufu mbele ya Mwenyezi Mungu. Min yawmil adha wa yawmil fitri khamsa khilal, ndani yake kuna mambo matano ambayo tuliyazungumza haya. Kwanza, kama tulivyozungumza, Adam alayhi salam aliumba siku ya Jumaa. Alipotolewa peponi pia kuteremsha kwenye ardhi ilikuwa siku ya Jumaa. Na kufariki Adam, kuondoka duniani baba yetu Adam, pia ilikuwa siku ya Jumaa. Na ndani yake kuna siri Allah ameiweka, kama alivyoweka siri ya Lailatul Qadri khairu min alf shahr, akaweka siri siku ya Jumaa. Mja yote atakayemwomba Mwenyezi Mungu kwa ikhlas, jambo la halali, ikiafikana saa hiyo, wengine ita saatul qabul, saatul ijaba, only 1 hour katika 24 hours za juma, Allah kaiweka 1 hour. Atakayesadifu siku kama hiyo au saa kama hiyo, Mwenyezi Mungu atampa on the spot, atamjibisha matakwa yake. Na riwaya iliyokuja kubwa katika hadithi za Mtume alisema itafuteni baada al-asri, japokuwa kuna riwaya tofauti, khatibu akinyamaza pale baina al-khutbataini, lakini kauli yenye nguvu zaidi katika hadithi ya Mtume sallam asema itafuteni baada al-asri. Ndio utaona watu waerevu ambao wanajikaribisha kwa Mwenyezi Mungu kutaka rahma, kutaka thawabu, kutaka msamaha, wana time yao ya kumpangia wao faragha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu baada al-asri hawatoki msikitini, na ukiwauliza kweli atakwambia ila kubaila al-maghrib. Kwa nini? Anakuwa kuna ile saatul ijaba twaitafuta sisi, twapeleka application kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ili waipate nafahatu rabbania. Mtume anasema Mwenyezi Mungu ana vitu vizuri ambavyo amevificha, vitafuteni vitu kama vile. Moja katika hii ambayo kwamba ni saa ambayo kwamba ni ijaba, mpaka malaika walioko mbinguni, upepo na viumbe vyote wanaitambua siku tukufu, siku ambayo kwamba ni ya siku ambayo kwamba siku ya Ijumaa. Bali kuna fadhila nyingi ambazo zimewekwa sura siku ya Ijumaa. Kuna Suratul Kafi ambayo ina fadhila yake. Mtume asema mwenye kusoma Suratul Kafi usiku au siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu atamtia nuru baina ya majumba mawili, mambo yake yote Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kumwangazia. Bali siku ya Juma Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuipenda akaifanya kuna swala ndani yake. Swala yenyewe kuitwa salatu dhuhri. Ukikosa salatu Juma ndio utaswali salatu dhuhri. Na Juma akaiweka kama Eid, watu wakusanyike pamoja kila wiki, watu wazungumze mambo yao. Angalau Muislamu subhanallah hana time ya kusikiza mawaidha, at least half an hour per week, kusikiza mawaidha kwa wiki mara moja, kupata mawili matatu. Wewe huna time. Unao wakati wa kushika simu, una wakati wa kuangalia mpira, una wakati wa kushika muziki, una wakati wa kutembea, lakini huna wakati wa kumpa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema katika hadithi kusi, e mwanadamu, kaa faragha kwa ajili yangu mimi, uniabudu, unitaje mimi, uombe haja zako, nitakutekezea haja zako. Na kama huna, Allah atatuma watu. Lakini ikiwa utapanga wakati wako, wewe uko mbioni, Allah anakuambia utakwenda mbio na utakwenda hatukutoshi, pewa hata mshahara ngapi. Na pengine Allah atakujalia kile kile kichache ambacho kwa ulicho nacho. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuomba na kukaribisha kutaka rehema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ndio sababu ya kubarikia. Kwa hivyo sisi suluhisho ni kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuacha mambo yetu ya kudharau mambo ya dini, na kila jambo ambalo kwamba limefungamana na dini lazima tuliheshimu, na sisi tuwe mstari wa mbele. Kwa hivyo hii ni yote ni kueleza utukufu wa siku ya Ijumaa. Mtume Muhammad sallam asema katika siku ambayo kwamba tukufu, wataka ufanye nini? Kwanza uichunge siku kama hii. La pili, patiliza wakati. Utaona ndugu zetu ndio watatumia na Juma Karim, that is good. Kuna watu siku ya Ijumaa anakutolea sadaka, lazima ikifika siku ya Ijumaa anaitambua thawabu zake na anaijua siku kama hii. Kwa hivyo Mtume tuambiwa kwamba mambo ambayo kwamba yatakikana kwanza, ndio tukaambiwa kama vile unavooga siku ya Idi, watu wakija Juma unaoga. Kama unajiusafisha mwili wako, watu wakija Juma wasafisha. Ni sunna. Tia manukato, tia udi, tena haswa kwa walioa ni sunna. Wake walikuwa manyumbani, mabosi zenu wakitoka, ili wewe upate thawabu za mume wako anapokuja Juma, pigie pasi nguo, mveshe kanzu vizuri, mtilie udi, akija Juma ananukia. Ndio utaona siku zingine, Juma zingine ukienda, watu wazungusha maudi, angalau wapate zile baraka za siku ya Ijumaa, ili wakiingia msikitini wasikie harufu nzuri. Na hivyo inatakikana. Bali kinyume ni makosa, haifai kuingia msikitini na harufu mbaya. Kwa sani yako ukitoka nuka vumba, nenda kaoge kwa sani yako. Kwa nuka harufu zingine za uraibu uraibu, chafu chafu, usije Juma mchafu bwana, watu haribia nidhamu. Juma lina adabu yake, ili upate malipo yake ni ufuate sheria yake zile ambazo kwamba zitakikana. Kukata harufu mbovu ambazo kwamba zitakikani, uvae nguo ambayo kwamba iliyokuwa mzuri zaidi. Samahani kidogo, leo watu wavaa nguo ikiwa kuna mtee mahali, mashallah, ukimwona fulani ampiga mtee, ampiga ile full leo, ujue leo. Lakini kwa nini usemi leo mimi najifukiza, naenda mapema Juma, naleta dhikri, idha nudiya lisalati min yawmi juma fas'au. Fas'au nini? Fanya haraka ila dhikri la. Wengine wakwambia dhikri la ni khutba, taje Mtume, leta Qurani, kaa kimya msikitini, inuia itikafu, hukosi kitu, unapata dua za malaika. Khatibu akishakupanda juu, malaika wanafunga vitabu na wao wanasikiza khutba. Sasa wewe ukija wakati huo utakuwa kuja kuswali Juma, lakini zile fadhail na khasais na thawabu ziliwekwa na mipangilio yake imewekwa, hutopata zile. Sisi mashallah, alhamdulillah, leo walikuwa mkutano watu wakaja mapema, kuna wengine wataka zile highlights, na sisi pia tuna highlights zetu, ni zile upate mwanzo mwanzo. Mtume akwambia ukirauka saa 1 ukija Juma wewe kama uliochinja ngamia, ukija saa ya pili kama uliotinda ng'ombe.
Ukija saa 3 mpaka 4 umekama ule mbuzi ya kondoo. Ukitoka saa 5 mpaka 6 au khatibu hajapanda saa 5 hapo wewe kama uliochinja mbuzi. Ukitoka hapo kama uliochinja kuku saa 5 kabla imamu hajapanda au khatibu, wewe at least umpata yai. Jamaa, hata yai pia. Basi kwa sani yako huyo ng'ombe hatumwezi na kondoo, lakini jioni mapema kwa sani yako. Tena haswa haswa kama khatibu wenu kipenzi chenu, andeni siku ya Ijumaa, acha biashara zako. Ndio Mungu akasema kul ma inda Allahi khairun min allahwi wa min at-tijara, waambie Rasulullah yale ambayo Mungu ankuandalia ni bora kuliko hizi ambazo kwamba zilikuwa hapa, kuliko biashara, kuliko pumbao, kuliko kitu chako kingine. Hakitakuwa bora zaidi ya dini yako, au takuwa bora zaidi ya kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallam aendelea kusema, mwenye kuoga siku ya Juma akatawadha vizuri, kavaa nguo yake vizuri, akatoka akakusudia Juma, ukapiga rakateni. Ni sunna katika sunna za Juma, upiga rakateni kabla hujakaa. Wengine sema tahiyatul masjid. Mtume Muhammad sallam siku moja atoa khutba, akaingia sahaba akakaa. Mtume akamwambia hal sallaita rakatain, umesali? Amwambia la, kum fasali rakatain, inuka angalau tahiyatul masjid uamkie msikitini. Yani kuonesha umuhimu angalau siku ya Juma kabla hujaswali, kabla hujakuja, au khatibu hata amepanda pia, waruhusiwa kwa dharura, waweza kuswali rakateni, bora sitie mtu dhiki, lakini ziwe ni hafifu ili upate kusikiza khutba. Ni haramu, ni haramu, ni haramu mara tatu kuzungumza, ni haramu kuzungumza, ni haramu kumuudhi mtu Juma. Ikiwa kuna nafasi mbele bila kusumbua mtu waweza kuziba, lakini kumshika huyo shingo, umshike ule, wewe wachelewa bwana mkubwa, kisha ukija waudhi watu. Mtume anakasirika, alibomu msahaba mmoja mbele ya mimbar. Kwa hiyo wanazuoni wanasema ikitokea kosa lolote, khatibu anaruhusa kukejeli, anaruhusa kurekebisha. Mtume alirekebisha watu mara kadhaa msikitini akiweko juu ya mimbar. Maana nini? Uislamu una dini ambayo kwamba una nidhamu, na khatibu ndio sultani. Ndio ile asema kila tukija kwenye sala zamani umekera fa idha rakia al-khatibu ala al-mimbar, jamani khatibu akipanda juu ya mimbar nyamazeni, sio nini. Ilikuwa Kiarabu watu hawaelewi, lakini alhamdulillah Kiswahili siku hizi zumana khatibu ana iko ruhusa, iko ruhusa. Bwana Bakari akipanda baada Kiarabu kiatu Kiarabu kiwe akipanda khatibu hakuna ruhusa ya mtu kuzungumza, ni hadithi. Atakayezungumza lagha faqad lagha, amepuuza. Atakayepuuza hana juma. Umekuja hapa good for nothing. Kwa nini unitimu hadha baitullah? Kwa nini ukhitimu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa utaheshimu nyumba ya Mungu, hutaheshimu juma, hutaheshimu khatibu, wewe utamheshimu nani mwingine? Utamtambua nani? Kwa hivyo haifai. Waman masal haswa faqad lagha, atakayeshika kijiwe, kijiwe tukashika unkata kucha. Ansitu, hakusema uskutu. Kuna tofauti ansitu wa uskutu. Ansitu ni kunyamaza ukawa alert kama vile masahaba, ukasikiza kwa makini maneno yakakuingia, kisha ukienda kule unaanza kuimplement polepole. Leo maneno hayaingii, yatoka huku kitoka huku, kila siku watu wamwambia maneno yako yale. Kwa nini? Na hatari kubwa tutakuja kuzungumza khutba pili. Khutba ya pili ni mtu kuacha juma. Kuacha juma hatari kubwa. Kama itawezekana kuanzia leo tufanye kampeni hawa ndugu zetu ambao hawaji kuswali juma. Hawa wakikosa majuma matatu washapigwa muhuri. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Majuma matatu bila udhri, umeacha shariatul Islam wewe. Kwa hivyo hii ni hatari, lazima tuambiane. Ni mambo ya kusikitisha. Watoto chezeni, fanya kila kitu. Ikifika time ya swala ingieni msikitini kama wenzenu, dakika 5 itakuzuia nini bana? Yasikitisha kabisa shekhe, hali yetu sisi. Tena wengine upiga miziki, mafujo, pita na manini hapa msikiti uko hapa watu waswali. Tuko wapi sisi, twenda wapi jamaa? Mambo ya dini hakuna kudharau shekhe. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima jaa fi min al-ayati wa dhikril hakim.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru at-tawwabul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul awwalin wal akhirin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usiku wa iyaya awwala bitaqwallahi ta'ala wa ta'ati. Maashara almuslimin, angalia ule utamu ambao ulioko katika juma. Mtu yoyote akifariki siku ya juma, angalia utukufu ulioko juma, ima siku ya juma au siku ya juma, basi atakuwa mpata husnul khatima. Basi kama iko siku ya mtu kutamani afe, basi afe siku ya juma. Huwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupenda. Katika mazuri ya siku kama hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kwamba ma min muslimin, hakuna Muislamu yoyote yamutu yauma aljuma, atakufa siku ya juma au lailatal juma au siku wa juma, illa waqahu Allahu fitnatal qabri, Mwenyezi Mungu atakukinga na adhabu za kaburi. Moja katika mazuri ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala pale katika kituo cha kwanza cha kaburini, kabla hujafika huko, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusailishia na ile adhabu ambayo kwamba ni adhabu al-kabri. Kwa hivyo haya ni katika mazuri na mengi ambayo kwamba yaliyoko siku ya Jumaa, mbali kusamehewa madhambi yako. Kwa hivyo inshallah pole pole, najua tutoka mbali, lakini tujaribuni kubadilika, na katika mabadiliko moja, Allah Allah misikitini kuswali kwa wakati, na zaidi siku ya Juma tuje mapema na tusikize kwa makini na kupulika yale ambayo kwamba tunaambiwa na khatibu siku kama hiyo, asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kutufaisha. Fattaqullah ibadallah wasallu wasallimu ala man umirtu bisalati wassalam alayhi umuma. Faqala ta'ala mukhbiran wa amiran hakima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad shamsi nur irfan wa mahbiti asrar al-Quran wa ala alihi at-tahar wa sahabati al-akhyar, khususan min dhil asr al-ariq amir mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amir mu'minin sayyidina Umar bin al-Khattab wa amir mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa amir mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib wa baqiyati sahabati rasulillah ajma'in wa anna wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'daka a'da ad-din wa aslih man fi salahi salah al-islam wal muslimin wa ahlik man fi halaki salah al-islam wal muslimin واغفر اللهم للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا أن تنصر إخواننا في فلسطين وأهل غزة، وأن ترفع عنهم الظلم والاضطهاد، وأن يعيد لهم أرضهم المقدسة، وأن تجعل المسجد الأقصى حرا شريفا آمنا يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروا على آلائه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Nawapa kongole leo idadi ya Juma waliokuja mapema hapa angalau walikuwa ni 40 na kwa kukisia, na hiyo ni fikra nzuri. Inshallah Juma nalokuja inshallah khatibu akipanda tuwe kama hivi sasa tulipokuwa, na inshallah mambo yetu yatakuwa mazuri. Qumu ila salatikum.